Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nakufundisha tu.
I'm just teaching you.
Nilikuwa mwana shule huko Kilifi huko.
I was a student in Kilifi there.
Pesa nilionayo ni ya mfukoni, nimepewa na wazazi.
The money that I had was pocket money given by my parents.
Inaitwa pesa ya mfukoni, pocket money.
I have been given as pocket money.
Nami sisomi boarding, nimekodisha nyumba na vijana wengine wawili.
And I'm not in a boarding school. I was a tenant with some fellow, two fellows.
Hiyo mia moja 200 nimepewa.
So the 100 and 200 bob I've given, hallelujah.
Haleluya! Lakini Jumapili
But on Sunday,
kienda kanisani, mhubiri anahubiri, nyumba ya mhubiri kuna mafuta ya taa ya kuleta kusomea mhubiri asomee Biblia.
the preacher is preaching, the preacher's house, and the paraffin for the preacher to start the Bible.
Haleluya!
Hallelujah.
Wandugu wako Mtondia
So brothers are there in Mtondia.
wana kazi za kuchonga mawe,
They are working there.
wanafanya makubwa makubwa.
They are doing some great things.
Mimi siyawezi, maana ni mwana shule,
But I cannot do them because I'm a student.
lakini naweza kununua mafuta ya shilingi 10
But then I'm able to buy paraffin of 10 shillings.
ya taa nijaze chupa ya Jiki. Mafuta yalikuwa rahisi miaka hiyo.
Paraffin was selling cheap that time.
Nanunua mafuta ya taa,
So you can buy 1 liter of paraffin.
najaza chupa ya Jiki, naenda nayo kanisani,
1 liter of paraffin, I take it to the church for the preacher to be able to study the Bible.
mhubiri asomee Biblia. Makubwa siwezi,
I cannot do greater things, but these small things I'm able to do them.
lakini haya madogo naweza. Sikusema hao wana kazi hao,
I didn't say because they are employed, they are working, let them do it.
wacha wafanye hao. Kumbe hivyo napita mitihani midogo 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 midogo,
So that way I was passing the small exams.
hivyo nahesabiwa haki na yale madogo madogo kufikia baraka za Mungu.
So that way I was being justified to be able to read the blessings of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tumechaguliwa kweli.
Truly we are all chosen.
Hata wewe mteule, hata umekaa klasini,
You are also an elect. You are all seated in the class.
uhesabiwa haki tu kwa makofia ya degree sijui.
So to be justified and to wear those degree caps,
Hilo kofia halivikwi waliokaa klasini,
that cap is not given to everyone who sits in the class.
lavikwa waliopita mitihani tangu kule.
It's given to those who have passed the exams.
Haleluya!
Hallelujah.